Familia 6,000 zanufaika na vyakula vya msaada kutoka afisi ya mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo. Takriban familia 6,000 katika wadi sita zimenufaika na vyakula kutoka afisi ya mwakilishi wa kina mama Mheshimiwa Mumina Bonaya kwa kushirikiana na shirika linaloshughulikia maslahi ya watoto Child Welfare. Akizungumza wakati wa kupeana vyakula hivyo, mwakilishi wa kina mama Bi Mumina Bonaya amesema kwamba vyakula hivyo vinalenga familia zilizo na watoto wanaohitaji msaada ili kuboresha lishe bora, huku kila familia 1,000 ikinufaika katika wadi sita ambazo zimelengwa na msaada huo. Wadi hizo sita ni Bulapesa, Burat, Oldonyiro, Charri, Kinna na Garbatulla.
Leo nina furaha sana kwa sababu ya kufika kuweza kupeana msaada kwa familia ambaye iko na watoto wanahitaji usaidizi. Na hii msaada si mara ya kwanza tunapata kutoka hii shirika. Vile mnavyoelewa, last year wakati tulikuwa na drought tuliweza kupata msaada kama hii kutoka hii shirika ya Child Welfare Society. Wamekuwa marafiki zetu na wamekuwa wakitembea na sisi kwa kila hali, na leo pia wamefika na msaada kubwa sana, msaada ambaye ina target 6,000 households, 1,000 for the 6 wards that we've identified. We have Bulapesa, we have Burat, we have Oldonyiro, we have Charri, we have Kinna, and we have Garbatulla. We've tried our best to spread it out, at least to balance between the rural wards and the urban wards. Looking at the need on the ground, we were able to identify the beneficiaries through the chiefs, through the elders, through the community leaders. That is what we did like 2 weeks ago, and today we are here to flag it off. And I really want to thank Child Welfare Society. They are such a great organization that takes care of our children within the family setup, because we believe that for a child to achieve optimal growth, they must be supported within a family setup. And that is why they're really going out of their way to ensure that every support that they give is given within that setup of a family. Because for us, family forms the unit that forms the community and the society at large. Na tunatamani sana kupatia watoto wetu mapenzi wakiwa katika hiyo unit ya family. Na ndio maana Child Welfare leo wamefika hapa, waliitikia mwito yangu. Mimi kama Mama County, vile mnaelewa, the reason why I've been elected is to be able to do the walking for the people. Kwenda kuangalia ni wapi kuna msaada na kuambia, hey, hapa kuna shida, kujeni mtusaidie. Na wamekuwa wazuri sana. Hii ni mara ya pili kwa muda ya mwaka moja wamerudi kutusaidia, na tunawapea shukrani. Na pia tunaambia jamii zetu tukubali tu kusaidiana ile vile tunaweza. Tusiache tu mashirika tu kusaidia familia. Kama uko na jirani yako ambaye ako na shida ama mtoto ako na shida na wewe umebarikiwa, uko na ya kutosha, jaribu kusaidia mwenzako. Hiyo ndio ile clarion call tunataka kupatia watu wetu, ndio tusiwache watoto pia wakihangaika katika jamii, kwa sababu future yetu ni hawa watoto saa hii tunawatunza.
Aidha, Bi Mumina amesema kwamba kupitia machifu na wazee wa vijiji ndio waliweza kutambua familia hizo ili wapewe vyakula hivyo.
Through the county commissioner, where we were directed to the chiefs at the village level and location level, and elders and the leaders at that level, where they were told this number of households for this location or for this sub-location. Kindly sit down as leaders, give us the list of the most vulnerable. And it went through that process. And they actually sat at location and sub-location level to identify the most needy, especially with the good number of children who are vulnerable. So that has been the criteria.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Burat Nicholas Lorot ametoa shukrani zake kwa afisi ya Mheshimiwa Mumina pamoja na shirika linaloshughulikia watoto Child Welfare kwa kutoa chakula hicho kuwanufaisha jamii zenye mahitaji hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, huku akitoa wito kwa wizara zingine kuiga mfano wa mwakilishi huyo wa kina mama kutoa vyakula hivyo.
Nachukua hii fursa kwanza kushukuru ofisi ya Women Rep ya Isiolo County na pia nachukua hii fursa kushukuru watu ya Child Welfare ambaye siku ya leo wameweza kutukumbuka kama wakazi wa Isiolo, hasa wakati huu wa Ramadhan, kutukumbuka kwa sababu wakati huu ni wakati wale wa ndugu zetu Waislamu ambayo wamefunga kwa Ramadhani, wamefunga kwa muda ya siku 30, na wakati kama huu nahitaji kila mtu hata ule ana uwezo aweze kusaidia. Tunajua katika jamii kuna wale watu wako kidogo hawana ile uwezo ya kuweza kujikimu. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ya kuweza kutukumbuka wakati kama huu, na pia hata kukumbuka wale wenzetu wale wengine wako chini. Sisi tunachukua hii fursa kushukuru sana. Tumefurahi kwa sababu ya hii chakula. Tunajua leo kuna jamii leo watapata kitu ya kukula. Kwa hivyo kwetu ni furaha sana kama viongozi, na tungeomba wizara zingine ambazo ziko na hizo uwezo waweze kujitokeleza na kuweza kusaidia watu wetu, kwa sababu kuna watu wanaumia, hasa kaunti yetu ya Isiolo hatulimi, ingawaje tunajua kuna mvua saa hii. Kuna kwa wale ambao wako na mifugo pengine wachache ndio wanapata maziwa, lakini wengi wetu tulipoteza mali na tunajua watu wengi wanapitia katika hali ngumu. Kwa hivyo tunafurahia sana na tunasema, kwa mimi nasema asanti.
Vilevile Bi Mary Thiong'o kutoka shirika la kushughulikia maslahi ya watoto Child Welfare amesema kwamba vyakula hivyo ni kwa minajili ya kuboresha lishe bora kwa watoto katika familia hizo 6,000.
Tunafurahia kuwa katika kaunti ya Isiolo. We are here for an intervention so that we are able to reach the vulnerable families as according to what Mama County amesema, who are targeted in collaboration with the Office of the County Commissioner through the chiefs and the village elders. And we are giving them 20 kgs of maize, 6 kgs of green grams, 6 kgs of cowpeas, and 4 kgs of rice per household. Na tuna target 1,000 households. Yes, 1,000 households per ward, and we are visiting the 6 wards that we had mentioned. And the intention is to retain children within families and prevent separation, and also prevent children from being engaged in child labor so that they can access education and all the other basic rights of a child. So that is why we are here. We are happy to work in collaboration with the Office of the Women Rep and the other government departments.
Hayo yakijiri, baadhi ya wakazi wameelezea furaha yao kwa kunufaika na vyakula hivyo, wakiongozwa na Bwana Eric Mugo ambaye ni mkazi wadi ya Burat. Ametoa shukrani zake kwa Mheshimiwa Mumina Bonaya kwa kutoa vyakula hivyo kwa jamii zote zinazoishi katika wadi hiyo.
Msaada ameangalia Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo tumesema Mumina, congratulations kuweza kutukumbuka. Tumepata michele, tukapata ndengu, tukapata maharagwe, tukapata mahindi na kuna vitu zingine mingi ambao tumepata chini ya uongozi wa Mumina. Kwa hivyo naomba Mumina isikuwe ni leo tu wakati wa Idi ambayo inakuja kesho, au anatukumbuka every month, kwa sababu tunajua Isiolo ni mahali hakuna mvua, Isiolo ni kiangazi, Isiolo hatutegemei misaada ingine ila hii chakula kidogo kidogo, na serikali iweze kuingilia ili waweze kumsupport na njia zote.
Kauli yake imeungwa mkono na Bi Halima Diko Huka ambaye ni mkazi wa Kambi Garba iliyoko wadi ya Burat, ambaye hakuficha furaha yake kwa kupata vyakula hivyo hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Nimeshukuru chakula leo mumepatia watu na nimeshukuru kila mtu amepata, kila mtu ameshiba kwa juu ya leo Ramadhani, Ramadhani mtukufu. Wamama hata wale wako shida yote wamefurahi, wameshiba. Kwa hivyo mimi narudisha shukurani yangu Mheshimiwa Mumina, mimi naweza mwambia yeye shukurani kwa dhati, kwa dhati, kwa mia. Mimi nimefurahi kwa sababu tumepata chakula yake kwa Ramadhani.
Mheshimiwa wetu tumefurahia. Mungu aweke maisha mrefu ambaye Ramadhani njema kwa sisi wote tumepata, wale ambao hawajapata zidi kutafutia hawa, na nimeshukuru kwa namba ambaye umetuletea.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.